Ndiye coordinator wa vijana tujue ngava. Vijana tujue ngava.
Gavani yetu.
Mimi kitu nataka kusema ni hivi. Unajua kuna watu naelimisha ndeli. Na that is why mimi nimejoin hii vuguvugu. Mimi ndiye mtu wa milimani kwa hiyo vuguvugu. Ndugu zangu, nawaomba haswa watu wa Nyanza, Coast na pale Northeastern. Brother, mngejua hii dhuluma yenye ilikuwa inaendelea na hata hapa Kwambani, hii dhuluma ingekuwa ilikuwa inaendelea ni mbaya sana. That is why unasikia huyu jamaa anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka anatafuta Ruto mpaka saa hii. Bro, ukitaka kujua Kenya iko na dhuluma, mimi nawaambianga hadharani. Haiwezi kuwa njaba itatoka pale Meru kwetu ni 300 and something kilometers. Hiyo ni 3 hours inachukua kukuja hapa Meru, kukuja hapa Nairobi. Yes. Lakini hapa Machakos, kutoka town ya Machakos kuja hapa utajua kama 2 hours na ni 62 kilometers. Kama watu hawakudhulumu watu wengine. Itakuwaje sisi tunajivuna ndele bila sisi iwezekani, bila sisi iwezekani? Kwani wengine sio wa Kenya? Mpaka unasikia mjinga mwingine huyu ndio namuitanga mjinga, tuko chaone ndio. Hata Ruto sijui alimpitishia wapi. Tukapata mjinga kama huyu jamaa angekuwa ndio huko akimwaga changa yake. Kwa sababu mimi nasemanga ukweli. Huyu jamaa akisimama day and night anasimamanga tu akiongelea Raila Amolo Odinga. Aliua brother yake hapa anaitwa Nderitu. Akakufa. Hata hakusema postmortem ifanyike. Sa akachukua brother mtoto wa Nderitu akaweka gerezani, saa hii ako Kamiti.
Huyu hawezi ongea hapa.
Ayai kuja aseme huyo brother mtoto wa Nderitu akuje atoke ndani. Alinterminate brother mtoto wa brother yake akafunga gerezani juu ya mali. Saa hii akisimama Wajaluo, akisimama Raila. Kwani uko na nini? Uko na sina gani na Raila bwana? Raila ndio manifesto yako bwana Riggy G. Mimi ile kitu naomba Wakenya ni hivi. Mungu naye amekuja. Mimi naambia bwana Daktari William Ruto, bila umefanya kazi pale kwa MBC. Kweli tumeamini Tharaka Nithi ilitoa watu milioni 2 that time. Sasa hii tunataka milioni 2 itoke pale Garissa. Bwana Ruto. Pale watu 200 watoe 2 million. Haiwezekani Tharaka ilitoa watu 2 million na haikuulizwa maswali. Lakini sasa Ruto akisema watu wa Nyanza wako na kura mingi, maswali inaanza kuulizwa. Bwana, kitu kingine nataka kuambia ni watu wa hapa Western. Ruto aliwaambia hadharani. Sawa, unaweza kuwa mnaimba Sifuna, lakini Ruto anawaelimisha. Unajua mimi napenda Ruto njua kweli yake. Anaambia Waluhya, ndugu zangu, msikuje hapa na suti na hamna kura. Uko na ID lakini unaenda kuregister register voters. Ruto aliwaambia hadharani, mko na kura 1.5. Iko kwa mfuko yenye hamja register kwa IEBC. Endeni mchukue kura. Hiyo ndio kitu italeta change hii Kenya. Sasa just imagine Waluhya ni wengi. Tunasemekananga Waluhya ni wengi, lakini unasikia watu wa Nyanza wamewapita kwa registered voters. Sasa hivyo information, Waluhya ni 2.2. Wajaluo ni 1 point something. 2 point, 3 point something. Bwana, Waluhya chukueni kura. Tafadhali, msiambiwe mko na population mingi bila kura. Kwani watchman yenu mnafanya, mnasema mnafanya bila kura? Kama ni ukulima, nyinyi ndio mnaongoza mambo ya miwa, sukari, kila kitu ni yenu. Lakini kwa kura mnaanguza watu. Hii mambo ya Sifuna, mnaenda Sifuna, sawa, imbeni Sifuna kwa sadaka. Lakini ikifika kwa kura, peeni Daktari William Ruto kura waongoze. Baba ya Rironi shamalizika.